Nikwambie siri moja, na hii siri ni kubwa alafu ni ngumu. Watawala madikteta huwaga wanaondolewa madarakani na raia wasio waoga, raia wasio na hofu hata kidogo, raia majasiri wenye uwezo mkubwa wa kupambana. Unajua raia jasiri ukoje? Raia jasiri haoni tofauti kati ya kufa na kuishi. Yeye kwake uhai na uzima ni zero distance. Ndio mtu wa namna hiyo huwa anabeba ujasiri, haogopi kufa, haogopi kuondoa uhai wake, lakini ana utayari wa kupambana na tawala dhalimu na kuiondoa madarakani ili vizazi vijavyo vije viishi katika maisha ya amani, vizazi vijavyo vije viishi katika maisha ya ukombozi. Mtu jasiri anapenda kukumbukwa akifa. Mtu jasiri anapendwa kuandikwa kwa wino wa heshima. Huyo ndio mtu jasiri. Watu waoga hawaleti ukombozi hata siku moja. Wanaume wenye hofu hata siku moja hawajawahi leta ukombozi, maana ni viumbe wa laana, wanaishi chini ya kivuli cha hofu na mashaka. Hawawezi kukomboa hata familia zao, au ni waoga. Lakini watu jasiri peke yao ndio wenye uwezo wa kupambana na utawala dhalimu. Watawala dhalimu wanamwogopa kiumbe asiyeogopa kufa, lakini watawala dhalimu wanamtishia na kumtia hofu kiumbe yule anayeogopa kufa. Baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza. Asanteni. Watawala madikteta hawajawahi pendwa hata siku moja, na huwa hawafikirii kupendwa hata siku moja. Watawala madikteta hutumia nguvu yao kulazimisha kupendwa. Si kama unanielewa? Huwa wanalazimisha kupendwa na kuionyesha jamii kwamba wanapendwa, kwa sababu wanatumia dola, wanatumia nguvu, wanatumia bunduki kuhakikisha kwamba raia wanakuwa waoga, wanakuwa hawana usemi, wanakuwa hawana uwezo wa kujitetea. Ndivyo watawala madikteta huwa wanafanya, na matokeo yake wanazalisha machawa wengi kwa sababu ya nguvu yao. Wana nguvu ya pesa, wana nguvu ya bunduki, wana nguvu ya magereza na polisi, wana nguvu ya jeshi. Kwa hiyo huna pa kupenya, lazima ujisalimishe, lazima ujisalimishe kwao, lazima uwapigie magoti. Na mara nyingi hupigiwa magoti na watu wengi walio waoga, kwa sababu wamejengiwa hofu. Watawala madikteta watu huwa wajui, mara nyingi ni waoga sana, na ndio maana hutumia nguvu kubwa kuwatawala watu. Nimemaliza. Baba yenu Clemence Mwandambo, asanteni.